Na naibu gavana wa kaunti ya Samburu Julius Lesooto na maafisa wa kaunti hiyo wamekanusha mashtaka ya ufisadi yanayowakabili.
Washukiwa hao 11 wameomba mahakama iwaachilie kwa dhamana, huku baadhi yao wakidai kuwa hawana uwezo wa kulipa dhamana ya shilingi milioni 10 mbele ya hakimu Lawrence Mugambi. Upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili Alexander Muteti umeitaka mahakama hiyo iwaachilie washukiwa kwa dhamana ya shilingi milioni 10, huku wakitaka mahakama itoe maagizo kadhaa ikiwa wataachiliwa.
Na aidha, Muteti anasema ikiwa washukiwa hao wataweka pesa kwenye akaunti za benki zao ni sharti waseme ni wapi walipotoa fedha hizo, na pia anataka wasitishwe kuwa watia saini katika akaunti za benki ya kaunti hiyo ya Samburu. Hata hivyo, wakili Paul Nyamodi alipinga vikali maombi ya upande wa mashtaka akisema washtakiwa katika kesi hiyo wana haki ya kuwa na pesa na mali, na ikiwa basi watalazimika kusema na kupata pesa itakuwa ni ukiukaji wa sheria.
Hakimu Mugambi atatoa maamuzi yake mwendo wa saa 9 alasiri ya leo.
Na hapo jana hakimu mkuu wa kitengo cha ufisadi Douglas Ogota alijiondoa katika kesi hiyo baada ya washtakiwa kudai kwamba hajatoa uamuzi wa sawa, huku akisema ana ubaguzi.
Good morning.